Kuanzia leo hii mimi na wewe undugu basi. Labda ubaki kuwa ndugu wa dada Lizi. Kwa sababu ni ndugu gani wewe? Wewe sio kaka yangu.
Kaka, kuna tatizo gani?
Wewe Lucy wewe, yaani mpaka sasa unaoshaga tu vyombo unanitania mimi wewe?
Hapana dada.
Yaani tangu hivyo vibwana vianza kukudanganya muda ndio umeanza kuniletea jeuri. Tangu saa 12 unaoshaga tu vyombo mpaka sasa hujamaliza. Unategemea mimi nakula saa ngapi?
Dada, ngoja nimalizie hivi vyombo afu nikoleze jiko nikupikie chakula.
Hivyo vibwana vilivyokuonga chips huko unakula unashiba, sio kama na mimi naongwa nakula na shiba, umenisikia? Hizo jeuri zako za kipumbavu ndakuja nikuumize humu ndani wewe. Umeanza kunipanda kichwani.
Dada, usifike kote huko unakotaka kufika.
Mbaya. Yaani watu wengine bwana sijui mkoje yani. Wewe unashindwa kujiongeza wewe? Kwa sababu huko unasabibu kwa unapika au unataka mpaka nije humu ndani niongeongee na uweze kusema dada na mdomo? Ah, nitakuja nikuumize mimi watu wenye jeuri hivyo mimi siwataki kabisa. Yaani siwataki. Ah.
Hapana dada.
Hii kali ya mwaka kweli leo mmeniandama. Yaani inafika hatua mimi nazimiwa simu. Kweli ni mtu mimi anafika hatua anazimia simu ananimudu. Yaani Rukia mimi nampa kazi anazimia simu, ananijua vizuri kweli mimi. Eti mdogo wangu kweli kwa akili yako mtu anachukua uamuzi mimi wa kunizimia simu. Nataka majibu yangu yananizimia simu inaingia akilini kweli?
Kiukweli dada, kwa hilo naomba tu nisamehe. Wewe na Rukia siwezi kuwaingilia.
Imekuwa tofauti sana.
Da, ni kali sana leo.
Sikia Abduli, zali la mentali. Mimi sasa hivi nimekuwa nakutana na mazali ya mentali na sijajua kwa nini yanaangukia uswahilini.
Zari lipi tena ndugu yangu? Make wewe kwa mazali tena uishi wake.
Kuna huyo mtoto huyo anaitwa Rukaiya, mzuri sio sana, mfupi sio sana, mrefu sio sana, yaani kiufupi mimi nimechanganyikiwa bwana.
Ndugu yangu, ukumbuke kabisa juzi umetoka kuumizwa na hao watoto wa Uswahilini unaowasemea. Leo tena unaniambia kwamba umepata mwingine ndugu yangu.
Ndio maana tunakunywa pombe Abduli, hizi zinatufanya tusahau. Wanakwambia wahenga walikaa wakadiscuss wakasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa yale yajayo ni maendeleo. Kwa mimi kitu ambacho nimekipata uswahilini ni maendeleo.
Unamjibu nani? Mbona unanikera sana wewe? Eh? Unashindwa kujiongeza? Achana nayo. Ila mimi nasema hivi, yani kesho kukikuta tu mguu wa kwanza ni kwa Rukia. Maana anazidi kunipanda kichwani, haiwezekani mimi nimpe kazi na mpigie saizi ananizimia simu. Ina maana ananimudu, anaipanda kichwani, ananiweza sana. Si ndio anavyomaanisha eti mdogo wangu?
Dada, mimi sijui wewe na Rukia mna biashara gani. Kwa hiyo siwezi kuwaingilia.
Wewe Lucy wewe. Hivi nawe ukoje? Yaani mimi nakuuliza kiustaarabu unanijibu kwa shiti eh? Mimi na tunalingana. Unashindwa kunisupport. Unavyoniambia sijui hujui nini? Yaani wewe Lucy mimi naita mchongo hapa, mimi nakuelekeza shida zangu unanijibu shit. Yaani wewe wakunisaliti mimi unanizunguka, si ndio? Yaani mimi nakulisha chai unakunywa, unavaa hao wanaume wanakupigia miluzi huko ni kwa sababu yangu mimi. Leo hii unanizunguka. Mimi najua wewe ndio wa kwanza kunisupport, utasema dada, kesho tumwaie Rukia wewe ndio unakuwa wa kwanza kunisupport. Kunilukaluka mimi wewe. Yaani wewe Lucy unafika stage unanikataa mimi dada yako. Mimi niliyekuweka mjini, unaonekana mrembo leo kwa sababu yangu unanikataa. Unanipinga mimi kauli zangu. Sasa dawa yako kuanzia leo hauli hapa ndani. Utafute chako huko ukadange upate hela zako ule. Maana haiwezekani mimi huwa unanizunguka, yaani mimi nakulisha na kuvisha, bado tena unazidi kunikataa. Sasa nikupe taarifa moja. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja, siogopi dudu wala mende. Mimi Kesho asubuhi na mapema lazima Rukia nimtimbie. Kama unanizunguka nizungukage tu, ila taarifa yako kukustiri kwangu mimi wewe isiniletee tatizo. Kwa kula utajua, kwa kula nitajua. Humu ndani tujuane tu muda wa kulala. Muda wa kula naomba tusijuane, nije nikute hata jiko langu limeguswa kizembe. Nitakuvuruga. Nitakukanyaga. Naona ninavyokuchekechekea, unaniona mtoto mwenzio mimi. Unaniona unaniweza level zako mimi. Nitakuja nije nikuumize wewe. Ah! Hey, jamani, nashindwa kabisa hata jinsi ya kujieleza. Mtoto mpumbavu wewe, mtoto mbaya wewe.
Naomba unisamehe Damage, sitorudia tena.
Hebu kelele.
Sawa, ni sahihi, siwezi kuingilia kwenye mambo yenu, lakini nataka nikwambie jambo moja. Wanawake au mwanamke akimpenda mwanaume anapenda kweli, ndugu yangu, haswa kutoka moyoni, yuko tayari kukufanyia kitu chochote kile ili mradi kumridhisha mume wake au mpenzi wake. Lakini tunajisahau sisi wanaume, tukipendwa tunaanza kuwadharau wale wanawake waliotupenda, tunasahau kabisa upendo wanayetupenda sisi.
Nikwambie kitu Abdul, hata uwe mkarimu kiasi gani, huwezi kumridhisha mtu asiye na shukrani. Unafahamu Abdul, mambo mangapi nimeyafanya kwa ajili ya hao hao, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na shukrani. Nimefanya mangapi? Lakini huyu kwa sababu amenipenda yeye. Mbona tofauti unapokuja, mimi nilikuwa napenda, sasa hivi mimi ndo nimependwa. Huyu nadhani ananipenda kweli. Kwa hili kitu ni kwamba ni mwanamke ambaye nitamthamini sana.
Lakini wanasema kutenda kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ni kosa. Kwa mimi nataka nikwambie, kama kweli umeamua kumpenda huyo mwanamke na amekuja katika maisha yako, basi jitahidi usimdharau huyo mwanamke. Sawa? Usimdharau, muonyeshe upendo wa dhati kama yeye anavyokuonyesha upendo wake wa dhati.
Nakubali sana Abduli. Ndio maana unajua pombe tukinywa inatufanya tuwe na tafakari kubwa sana na fikra zinakuwa juu sana. Ukiona kitu ambacho unakizungumza ni kitu bora zaidi.
Wow. Ni kweli unachokisema kaka, lakini jitahidi usije ukarudia makosa.
Yaani wewe Rukia wewe. Yaani shukuru Mungu nimekuheshimu kama rafiki yangu ambaye nimekuvutia nje. La sivyo ningekudhalilisha mimi wewe. Sio la kudhalilisha dakika tu yani.
Mage rafiki yangu, kwani mimi tuna ugomvi? Mbona umenijia na hasira hivyo? Kuna shida gani?
Wewe Rukia, nikufanyie nini uelewe kwamba nakupenda? Nikufanyie kipi ili uelewe nataka nibadilishe maisha yako? Yaani mimi nakupa mchongo mzima, mchongo wa pesa unaziki leo. Yaani leo unafika tu unanizimia simu mimi wewe.
Hapana rafiki yangu, haiko hivyo. Simu yangu ilizima chaji, nikaiweka chaji kuanzia usiku mpaka leo asubuhi, ila sijakufanyia makusudi.
Rukia, nakujua vizuri sana wewe. Wewe ni ndugu wangu wa tangu muda, nakujua vizuri kwa umakini. Yaani wewe nimekupa kidogo tu. Yaani kama mchongo kadogo, sijakupata mchongo mzito leo unataka unifanyie hizo mambo zako hizo. Ah!
Hapana, haina haja ya kusema yoyote. Aliyakuwa nishakwambia jambo lako lipo sehemu nzuri, na kuhusu yule bwana tayari tushabadilishana naye namba. Kwa hiyo nasubiri nitafute yeye.
Unasubiria kutafuta wewe? Yaani yeye ndo akutafuta wewe Rukia. Mbona unakopa una akili wewe? Unashindwa hata kujiongeza hata kidogo tu. Wewe unapenda kuuza mavilabuni huko. Kilabu kizima wasemaje Rukia naomba lita mbili, lita mbili. Unashindwa hata kujiongeza. Yaani mimi nakupa plani za pesa, plani zitaka kutoa hapa mjini unaita mbongere zako hizo. Jiongeze, mtafute yeye, usisubiri akutafuta. Afu time ijayo nakupiga makofi ujue.
Hapana, tusifikie huko kote. Naomba niamini kama ulivyoniamini kugaia jambo lako, na mimi ndivyo nitakavyokutekelezea.
Na kama nimekushinda bora uniambie. Kama huiwezi kazi yangu niambie Mage, mimi kazi siiwezi, nitafute mtu mwingine ninayemwamini. Umemwona huyu? Sio Simanga huyu hapo mbele yangu unasemaga udugu, unasemaga Mage, unajua kwamba kila nikikuona unatia mguu kwa shoga yako. Kilichomkuta sasa ndio Kitakukuta wewe, niko na mdai hela, alikuwa ananiletea uswahilini, mambo yake amesalima misali naona vitendawili. Nilichomfanya, bali alinipa hela. Sasa na usitaki nikufanyie hivyo, umesikia?
Tena nakwambia, kaka kutulia. Tena ukaka kutulia haswa. Wewe nani hadi msumbue huyu? Mimi tu aliniletea vigoma, aliniletea ugomvi, udugu. Wewe ni nani? Wewe ni nani dadangu? Tena
Sikia Luke, nikwambie. Nakupa nafasi ya mwisho. Naomba unipe mrejesho. Siku hizi mbili nataka majibu. Kama kazi imekushinda niambie tu, kuliko ni mimi nije nikuzalishe au unataka nije nikuzalilishe? Kumbe hutaki, basi fanya kazi yangu vizuri kabisa, tutaishi vizuri. Afu na cheki na wengine limekaa kama msimu linashindwa hata kuchangia mada bwana. Hebu twendeni bwana, se. Tuondokeni. Se.